Yaani nia ya nyie kuleta zile feedback pale ambapo mnapata labda hizo changamoto, hayo makwazo ya maneno mbalimbali, vitu tofauti tofauti, ni tuna nia nzuri ya kujenga, kwa sababu bosi akijirekebisha, we ukawa na amani kwenye nyumba yake, unafanya kazi zako vizuri na utamhudumia vizuri. Lakini usiposema ndio yanalipuka kama alivyolipuka leo asubuhi tu, unakurupuka huyo unaondoka.
Mi kweli mi kama mi siwezi kuendelea, maana hata hiyo kauli ya kwamba bosi ana kauli fulani anaongea kwa sauti hii na hii sijaisikia kwake tu kwamba yeye ndo ametuambia hivyo na hivyo. Kuna mtu ambaye ameshasema huyu yupo hivi na hivi, umesikia?
Sasa kwa nini unasikiliza majirani?
Sio majirani,
Mtu huyo mtu ni nani? Maana unajua ukienda sawa, lakini mtu wa ndani, unajua watu wa ndani nao wanakuwaga wanafiki na wazandiki na masnitch.
ni mtu wao wa ndani.
Watu wa ndani hao wakiona wadada wa kazi wameingia, wanaanza huyo bosi wenu akaagi na wasichana. Yani huyo anaanza kukutengenezea mazingira magumu.
Sio kwamba akagi na wasichana, ni kwamba ndivyo anavyoongeaga.
Si ndio kama hivyo? Sasa hao kwa nini usikilize hao watu wa pembeni? Unapoanza kusikiliza watu wa pembeni, hata ile motisha ya kazi inakufa. Napendaga kuna wadada mwe mnasikiliza zile semina zetu. Tena dada ambaye amepata dada wa mwezi alisema hivyo hivyo, alifika huko alikopangiwa kazi, majirani wakaanza, hey, vipi unaishije na bosi wako? Akasema mimi najua kabisa hizi ndio sumu zitakazoniharibia mahusiano na bosi wangu. Kwa hiyo yeye anasema ni mtu akiniletea kitu, yani nakifuta hapo hapo, kinaingia huku kinatokea huku, wala sikiweki kichwani kwangu wala sikipeleki kwa bosi wangu. Kwa hiyo inabidi wadada na nyie mjifunze mnapoenda, either ni huko ndani ya nyumba, nyumbani humo humo, masnichi wamejaa ndugu zake wao, na sasa hivi mmeondoka mmemwachia watoto.
Ila huyo
Kama kuna ndugu zake wala hakuna atakayemsaidia. Lakini wao ndio walikuwa wa kwanza kuwachochea wafanyakazi wake ambao ni nyie muondoke.
huyo hakusema kwa ubaya, alisema inabidi mumzoee.
Kwa nini alisema? Hamna uzuri wowote. Wanyamaze kimya, wanafiki wakubwa. Kama unakaa na bosi, yani either sijui ni shemeji, ndugu, nani nani, wadada wa kazi wakija, funga domo lako. Yani hamna kwa nia nzuri. Eti mumzoee, hamna kitu kama hicho. Imani huja kwa kusikia. Si ndio eh? Ukishaanza kuambiwa tu kitu negative tayari kinaingia ndani. Kwa hiyo kama mtu ana nia nzuri, hawezi kukuambia kitu kibaya kuhusu nyumba unayoenda. Oh, huyo akaagi na watu, huyo sijui ana kawaida ya kuongea hivi, anapendaga kuongea maneno hayo. Ni maneno ambayo yanalenga kumfanya mtu aanze kuwa, yani kumshuku bosi wake na kumwanza kumwangalia kwa jicho ambalo sio zuri. Umesikia nani? Henrietta, eh? Usipende kusikiliza. Yaani ukitaka kufanikiwa kwenye hizi kazi, wewe ziba masikio, nenda pale ulipoenda kazini, dili na wale waliokupeleka na pale ulipopelekwa. Lakini ukiendelea kuwasikiliza watu wa pembeni, hutakaa ufanye kazi mahali. Kwa sababu kinachowafukuzisha kazi watu wengi ni maneno maneno na vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Kama kuna changamoto, kuna sehemu sahihi ya kupeleka changamoto. Sisi tupo, mtakiwa mtuletee changamoto zenu. Si ndio? Lakini ukisikiliza watu wa pembeni, lazima tu kuna namna yani watakuinfluence vitu vibaya, utachukua hatua ambazo sio nzuri. Kwa sababu sasa kitu kingine, kutokana na mkataba wetu, nyie si mmeondoka, manake mmevunja mkataba. Wakati tungeongea pale, mngeweza kulinda haki zenu, siku zenu mlizofanya kazi. Karibia mwezi mzima mmefanya kazi hivyo, hamkutakiwa kuondoka hivyo. Tungeongea na bosi kama anaona, yani tukiona mnyie mkisema huyu bosi habadiliki bado hivi vitu vinajirudia, sisi tunamwambia bosi unavunja mkataba. Kwa sababu haya mambo tulishaongea lakini wewe unayarudia. Na hawa wadada hawataweza kuendelea kukaa kwenye nyumba ya staili hiyo, mazingira kama hayo. Unatengeneza mazingira magumu, kwa hiyo wewe ndio unavunja huu mkataba. Lakini wewe mwenyewe mmekurupuka, mmeondoka, kwa hiyo automatic mmevunja mkataba, hata kama mazingira magumu aliyatengeneza yeye. Kwa sababu kulikuwa tu na kitu kidogo tu cha kutupigia simu, jamani, yani leo basi, yani hebu tunaomba tu mtusikilize. Si unaelewa? Kwa hiyo tungemwambia bosi, kutokana na haya na haya na haya na haya na haya, hawa wadada inabidi waje na mkataba umeuvunja. Si unaelewa? Yaani kuna vitu tumewawekea vya kuwalinda, lakini unapokurupuka na kuchukua hatua wewe mwenyewe unapoteza vitu vyako vingi.
Unapoteza haki.
Sasa ukae mahali kweli 300,000 nzima unaipoteza hivi hivi. Na wewe wa smart. Mwe mnashauriana vizuri, na mnaposhauriana msiishie kwenye mawazo yenu, kwa sababu wewe wakati una ule uchungu, si ndio? Una hasira, una uchungu. Yaani mawazo, wewe huwezi kuwa na mawazo mazuri.
Lazima kuendelea kula.
Omba mawazo kwa viongozi wako. Sisi tupo hapa, mngetuomba mawazo tungeambia namna nzuri ya kuweza kutoka pale bila kuvunja utaratibu wala mkataba wenu.
Sawa?
Tuelewa tumekosa.
Mmekosa ndio hivyo. Siku zote kuna kujifunza kwa maumivu.
Maumivu.
Yani wakati umeshapoteza ndio unajifunza.
Umepoteza.
Kwa hiyo na uhakika mtakapo kwenda sehemu nyingine mtajua namna ya kufanyia marekebisho hivi.
Ya kukava kilichotokea, yani ya kulikava.
Hata kama kuna changamoto jinsi gani utajitoa kwa usalama bila wewe kupata madhara.
Kuliko
Yeah. Haya, sawa basi. Nafikiri poleni, hizo ni changamoto, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Tunashukuru.
Umesikia Arieta? Hata ukirudi mtaani kudanga, kudanga nako ni changamoto.
Changamoto.
Umeelewa? Wewe utaweza kwenda kukaa tu mtaani unasubiri hela ya mwanaume aje akuletee 1000 moja, siku nyingine asikupe.
Aje akupe. Kweli maisha ni magumu sana.
Alafu atumie na mwili wako. Si kazi ngumu? Sasa kwa hiyo kazi hiyo na ya kukaa na kupambana na bosi wako ambaye mwisho wa mwezi atakulipa mshahara, bora ipi?
Pambana.
Pambana, au sio? Kwa hiyo tuendelee kupambana, tusikubali kukata tamaa.
Sawa, tusikate tamaa.
Tusikate tamaa kabisa.
Sawa.
Haya.
Tunashukuru.